قُلْ مَن يَكْلَؤُكُم بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ مِنَ الرَّحْمَٰنِ بَلْ هُمْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِم مُّعْرِضُونَ.
Sema, nani anayekulindeni usiku na mchana na Ar-Rahman mwingi wa rehma? Bali wao wanapuuza kumkumbuka Mola wao mlezi.
أَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُم مِّن دُونِنَا لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَ أَنفُسِهِمْ وَلَا هُم مِّنَّا يُصْحَبُونَ.
Au wao wanao miungu wataweza kuwakinga nasi? Hao hawawezi kujinusuru nafsi zao wala hawatalindwa nasi.
بَلْ مَتَّعْنَا هَٰؤُلَاءِ وَآبَاءَهُمْ حَتَّىٰ طَالَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ أَفَلَا يَرَوْنَ أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا أَفَهُمُ الْغَالِبُونَ.
Bali tuliwastarehesha hawa na baba zao mpaka umri ukawa mrefu kwao. Je, hawaoni ya kwamba sisi tunaifikia ardhi tukiipunguza ncha zake? Basi je, hao ni wenye kushinda?
قُلْ إِنَّمَا أُنذِرُكُم بِالْوَحْيِ وَلَا يَسْمَعُ الصُّمُّ الدُّعَاءَ إِذَا مَا يُنذَرُونَ.
Sema, mimi nakuonyeni kwa wahi, na viziwi hawasikii wito wanapoonywa.
وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ.
Na wanapoguswa na mpulizo mmoja wa adhabu itokayo kwa Mola wako mlezi, bila shaka wao husema, ole wetu, hakika tulikuwa wenye kudhulumu.
وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَىٰ بِنَا حَاسِبِينَ.
Nasi tutaweka mizani za uadilifu kwa siku ya kiyama. Basi nafsi haitadhulumiwa kitu chochote, hata ikiwa ni uzito wa chembe ya khardali tutaileta. Nasi tunatosha kuwa washika hisabu.
وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ.
Na kwa yakini tuliwapa Musa na Harun kipambanuzi na mwangaza na makumbusho kwa wachamgu.
الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُم بِالْغَيْبِ وَهُم مِّنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ.
Ambao wanamhofu Mola wao mlezi faraghani na wanaiogopa saa ya kiyama.
وَهَٰذَا ذِكْرٌ مُّبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنتُمْ لَهُ مُنكِرُونَ.
Na haya ni makumbusho yaliyobarikiwa tuliyoyateremsha. Basi je, mnayakataa?
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe nabii, waambie ni nani anayekuhifadhini na nakama zake wakati wa usiku na mchana, na akakurehemuni na kukuneemesheni? Hapana awezaye hayo, lakini wao wanaipuuza Qur'ani ambayo ndiyo inawakumbusha ya kuwafaa na kuwalinda na adhabu. Kwani wao wanao miungu wa kuwalinda na adhabu itokayo kwetu? Hasha, hiyo miungu yao haiwezi kujilinda wenyewe, licha kumlinda mwinginewe. Wala hapana yoyote awezaye kumlinda yoyote kati yao karibu yake au pamoja naye pindi tukitaka kumwadhibu na kumteketeza.
Sisi hatufanyi haraka kuadhibu hawa kwa ukafiri wao, lakini tunawapururia na kuwastarehesha katika uhai wa dunia, kama tulivyostarehesha baba zao kabla yao, mpaka umri ukawa mrefu kwao. Je, wanajitia upofu hawaoni yanayowazunguka, wakaona kuwa sisi tunaiendea nchi na tukaipunguza ncha zake kwa ushindi wa waumini? Ni wao ndio wenye kushinda au waumini ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwasaidia na kuwaunga mkono. Maoni ya wataalamu juu ya aya 44. Je, hawaoni ya kwamba sisi tunaifikia ardhi tukipunguza mipaka yake? Basi je, hao ni wenye kushinda? Aya hii ni katika aya za miujiza ya kisayansi katika Qur'ani tukufu. Hii inaonyesha kuwa dunia si mduara kamili. Na wataalamu wa sayansi hawakutamakani kupima masafa ya dunia barabara mpaka kiasi ya miaka 250 tu takriban. Walipoingia kikundi cha mabingwa waliohusika na elimu ya kupima marefu baina daraja mbili za urefu, yani longitude. Na hayo kwa pahala mbalimbali duniani. Katika kupima huku ikadhihiri kuwa nusu ya kati ya dunia kwenye ikweta inazidi kuliko nusu ya poles kwa takriban kilomita 21.5. Yani dunia imepungua katika ncha zake, yani katika poles. Na inajulikana maalum kuwa sura ya dunia na masafa yake ndiyo msingi katika kuchorwa kwa ramani. Ewe nabii, sema, sikuhadharisheni kwa maneno yanayotokana nami, lakini nakuhadharisheni kwa wahi, yani ufunuo unaotokana na Mwenyezi Mungu mtukufu ulionijia mimi. Na huo ni wa haki na kweli. Lakini hao kwa sababu ya kupuuza kwao kurefu kuipuuza sauti ya haki, Mwenyezi Mungu ameaziba masikio yao mpaka wakawa kama viziwi. Na kiziwi hasikii wito wanapohadharishwa na adhabu. Na kuwa na yakini kuwa nao wakisibiwa hata na chembe ya adhabu ndogo wanaoifanyia maskara, upige kelele kwa hofu wakisema, ole wetu, hakika sisi tulikuwa tunajidhulumu nafsi zetu na tukuwadhulumu wenginewe tulipoyakataa tulioambiwa. Na sisi tunaweka mizani ya kupimia kwa uadilifu siku ya kiyama. Basi hadhulumiwi mtu kwa kupunguziwa wema wake au kuongezewa maovu yake. Hata ikiwa ni kiasi ya uzani wa chembe ndogo hii, tutaileta na tutaihisabu. Na yatosha kuwa ni sisi ndiyo wa kuhisabu. Basi hapana atakayedhulumiwa kitu. Maoni ya wataalamu juu ya aya 47. Nasi tutaweka mizani za uadilifu kwa siku ya kiyama. Basi nafsi haitadhulumiwa kitu chochote. Hata ikiwa ni uzito wa chembe ya khardali tutaileta. Nasi tunatosha kuwa washika hisabu. Aya hii tukufu inaonyesha kuwa chembe ya khardali ni hadi ya udogo katika mizani. Imethibitika kwa majaribio ya sayansi kuwa kilogramu ya chembe za khardali ni chembe 913,000. Kwa hivyo chembe moja ya khardali ni takriban sehemu moja katika elfu ya gramu, yaani takriban sawa na miligramu moja. Na huu ni uzito mdogo kabisa unaojulikana katika mbegu za mimea mpaka sasa. Kwa hivyo hutumiwa katika kupimiwa vitu vidogo vidogo kabisa. Na Musa na Haruni tuliwapa Taurati ya kupambanua baina ya kweli na uongo, na halali na haramu. Na juu ya hivyo, hiyo ni nuru ya kuongoa watu wafuate njia ya kheri na uongozi mwema. Na ni kumbusho la kuwafaa wacha Mungu, ambao wanamhofu muumba wao mwenye kumiliki mambo yao yote, juu ya kuwa wako mbali na watu na wala hawamwoni mtu. Nao wamo katika hofu ya daima kuihofu siku ya kiyama. Na hii Qurani ni kumbusho lenye kheri nyingi. Tumekuteremshieni kama tulivyomteremshia Musa. Basi yawaje nyinyi muikatae, na hali nyinyi ndiyo mnaostahiki zaidi kuiamini kuliko watu wote.